بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 3 mwezi wa Jumada al-Akhirah mwaka 1439, katika darsa ya kitabu Tawheed الإمام المجدد محمد بن عبد الوهاب رحمه الله تعالى، بشرح فضيلة الشيخ العلامة صالح الفوزان حفظه الله. Tulianza katika darasa iliyopita babu الدعاء إلى شهادة أن لا إله إلا الله. Tukasoma dalili ya kwanza inayofungamana na mlango huu ambao ni aya ya surah Yusuf, قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Na leo biidhnillah ta'ala tutaingia katika dalili ya pili aliyoitaja al-Imam Muhammad ibn Abdul Wahhab rahimahullah chini ya mlango huu. Qali عن ابن عباس أن رسول الله صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا إلى اليمن قال له. ابن عباس رضي الله عنهما سمع متوم صلى الله عليه وسلم لما بعث معاذا أي وجهه وأرسله، alipomwelekeza na kumtuma Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu ila al-Yaman, ay ila al-iqlim al-ma'ruf جنوب الجزيرة العربية، داعيا إلى الله وواليا وقاضيا، وذلك في سنة 10 من الهجرة. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomtuma Muadh ibn Jabal kuelekea Yemen, na Yemen yajulikana ni ile nchi maarufu ambayo iko upande wa kusini mwa bara Arabu. Awe Muadh atalingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, kadhalika awe ni wali wa Mtume sallallahu alaihi wasallam na qadhi. Na hili jambo lilitokea katika mwaka wa 10 baada ya hijra. Na Muadh ibn Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah, baada ya safari hii hakuonana tena na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala lahu, Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomtuma Yaman akamwambia, innaka ta'ti qauman min ahli alkitab, huko endako Yaman utakutana na watu ambao ni ahlul kitab, wa hum alyahud wan nasara, لأنهم كانوا في اليمن أكثر من مشرك العرب أو أغلب. Na hapa wanaokusudiwa ni Mayahudi na Manasara, kwa sababu wao ndio walikuwa wengi Yemen kuliko washirikina katika makabila ya Waarabu. Kwa hivyo utakutana na watu katika ahlul kitab. Falyakun awwala ma tad'uuhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah, wa fi riwayatin ila an yuwahhidu Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, liwe jambo la kwanza kabisa ambalo utawalingania watu hao, shahadatu yajuzu fiha ar-raf' ala annahu ismu yakun muakharan, yajuzu kuja na rafa' shahadatu ikawa ni ismu yakun muakharan, wa awwalu khabaruha muqaddam, ndio itakuwa ni khabari yake iliyotangulizwa. Wayajuzu al-aks, pia aks yajuzu. Kwa hivyo awwal itakuwa ni khabar muqaddam na yajuzu al-aks, kuwa iwe itatangulizwa shahada kisha awwal iletwe kuwa ndio nini, ndio ism yakun. Qala فليكن أول ما تدعوهم إليه شهادة أن لا إله إلا الله. Jambo la kwanza ambalo uwe utawalingania nalo ni shahada ya la ilaha illa Allah, na katika riwaya nyingine ila an yuwahhidu Allah. Kwa hivyo jambo la kwanza ambalo utawalingania ni tauhid, na huu ni mfumo ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam amwekea Muadh ibn Jabal katika da'wa yake anapokwenda Yaman. قال فإنهم أطاعوك لذلك فأعلمهم أن الله افترض عليهم 5 صلوات في كل يوم وليلة. Ikiwa watakutii katika hilo, فإنهم أطاعوك لذلك أي شهدوا وانقادوا لدعوتك وكفروا بما يعبد من دون الله, ikiwa hao watu watashuhudia na kujisalimisha na kuikubali da'wa yako na kukufuru kila kinachoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala, fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim ay awjaba alayhim, waambie kuwa Allah amewajibishia juu yenu 5 salawatin fi kulli yawmin wa layla, sala tano katika kila mchana na usiku. Fa inhum ata'uka lidhalika fa'alimhum anna Allah aftarada alayhim sadaqatan ay awjaba alayhim az-zaka. Wakikubali kuswali wakakutii katika hilo, waambie kuwa Allah subhanahu wa ta'ala amewafaradhishia nyinyi zaka. Tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila fuqaraihim, zaka hiyo itachukuliwa kutoka kwa wenye uwezo katika wao wapewe wale mafakir katika wao. Fa inhum ata'uka lidhalika fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Iyyaka kalimatu tahdhir, ikiwa watakutii katika hilo basi na kutahadharisha kutokamana na nini? Wa karaima mansubun ala tahdhir, jam'u karimatin wa hiya khiyaru almali wa nafaisuhu, mali ambao ni bora zaidi na nzuri zaidi. Bimaana katika zaka, kwa mfano mtu ana mbuzi zake atakikana atoe zaka katika zile mbuzi. Wewe unayekwenda kukusanya zaka kwa amri ya kiongozi, usiende ukatafuta wale wazuri kabisa ndio ukawabeba, bali uchukue wastani. Wala usiende ukachukua wale wabovu kabisa ndio ukawabeba, ikawa wale mafakiri watapata kile kilicho kibovu kabisa, bali iwe nini? Ni wastani. Kisha akamwambia wattaqi da'wata al-mazlum ihdharha waj'al bainaka wa bainaha wiqayatan bifi'li al-'adli wa tarki adh-dhulm. Tahadhari na uweke baina yako na dua ya aliyedhulumiwa kizuizi kwa kufanya uadilifu na kuacha dhulma. Wattaqi da'wata al-mazlum fa innahu ay al-hal wash-sha'n, hali ya dua hii ya aliyedhulumiwa laysa bainaha wa baina Allah hijab, ay la tuhjabu 'anillah bal turfa'u ilayhi fayaqbaluha. Dua ya aliyedhulumiwa Hakuna kizuizi baina yake na Allah subhanahu wa ta'ala, bali moja kwa moja yafika kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Qala akhrajahu, ay akhrajahu al-Bukhari wa Muslim fi as-sahihain. Hadithi mpokea na Bukhari na Muslim katika sahihi zao. Qala Sheikh al-Fawzan حفظه الله تعالى المعنى الإجمالي للحديث أن النبي صلى الله عليه وسلم لما وجه معاذ بن جبل رضي الله عنه إلى إقليم اليمن داعيا إلى الله ومعلما رسم له الخطة التي يسير عليها في دعوته. Mtume صلى الله عليه وسلم alipomwelekeza Muadh ibn Jabal kwenda Yaman awe ni mlinganizi kule Yaman na mwalimu, akamchorea njia na khita na manhaj ambayo atakuwa ni mwenye kuifuata katika da'wa yake. فبين له أنه سيواجه قوما أهل علم وجدل من اليهود والنصارى. Mwanzo kabisa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kule utakwenda kukutana na Mayahudi na Manasara, watu ambao tayari wana ilmu, si wajinga, ni watu walio na ilmu yao na watakujadili katika baadhi ya mambo. Kuna mambo utawaeleza, watakuletea mjadala. Kwa nini alimwambia hivi Mtume sallam? Liyakuna ala uhbatin limunadharatihim wa raddi shubahihim, ili awe atajiandaa wakija wakitaka kumfanyia jidal katika baadhi ya mambo, ajue atajibu vipi zile shubuhat watakazokuja nazo. Thumma liyabda fi da'watihi bil ahammi fal aham. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwelekeza kuwa katika da'wa yake mwanzo aanze na yale ambayo ni muhimu zaidi, ayatangulize mwanzo. Kwa unavyoanza da'wa, la kutangulizwa ni lile ambalo ni muhimu zaidi, kisha linalofuata, wa hakadha. Fayad'u an-nasa ila islahi al-aqidati awwalan li'annaha al-asas. Jambo la kwanza kabisa awalinganie watu katika kutengeneza itikadi zao, sababu hili ndio jambo la msingi. Ikiwa itikadi itakuwa nzuri, basi yanayofuata yote itakuwa ni sahali kwa wao kuyafuata. Lakini itikadi zao zikiwa zimeharibika, haitawafaa chochote yale yatakayofuata baada ya tauhid. Kwa mfano leo mtu aswali swala tano kwa jamaa, atoa zaka, yufunga Ramadhani, yuenda haji, lakini akipatikana na matatizo aenda kuwaomba wasiokuwa Allah subhanahu wa ta'ala katika wafu au wale anaowaitakidi kuwa ni mawalii, akafanya shirkun akbar. Mtu kama huyu zile ibada zote anazozifanya hazimfai chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa nini? Kwa sababu Allah subhanahu wa ta'ala asema la in ashrakta la yahbatanna 'amaluk wa la takunanna min al-khasirin. Ukimshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala, amali zako zote zitakwenda bure. Lakini waswali haisaidii chochote. Hata Makuraish pia walikuwa wakifanya haji, walikuwa wakiswali, ingawa swala yao haikufanana hii swala ambayo swaliwa katika mafunzo ya Mtume sallam, lakini walikuwa wakiswali kwa ushahidi wa aya, wama kana salatuhum inda albayti illa mukaan wa tasdiya fakanu yusallun. Pamoja na kuwa swala zao ni za vituko, lakini walikuwa wakiswali, walikuwa wakihiji, walikuwa wakiwakirimu wale wageni wanaokuja kuhiji katika nyumba ya Allah subhanahu wa ta'ala. Aj'altum siqayat alhajj wa imarat almasjid alharam. Hayo yote walikuwa wakiyafanya Makuraish, lakini hilo halikuwasaidia chochote mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala walipokuwa wafanya shirki katika ibada zao. Kwa hivyo islahu alaqida ndio jambo la kwanza ambalo hutangulizwa katika da'wa, iwe watu watafundishwa namna ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala katika ibada. Fa idha inqadu lidhalika amarahum biiqami as-salah, ikiwa hilo jambo utakubali na kulifuata, Jambo linalofuata kusimamisha swala, ibada ya swala. Liannaha a'zamu alwajibat ba'da at-tauhid, kwa sababu kama kuna wajibu mkubwa ni swala baada ya tauhid. فإذا أقاموها أمر أغنياءهم بدفع زكاة أموالهم إلى فقرائهم مواساة لهم وشكرا لله. Ikiwa watasimamisha hiyo sala, basi atawaamrisha wale walio na uwezo katika wao kutoa zaka ya mali zao kwa wale mafakiri katika wao, wahisi na wao wako pamoja na ndugu zao, ili kuwaliwaza wale ndugu zao na pia kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Thumma hadharahu min akhdhi jayyid almal, kisha Mtume sallam akamtahadharisha Muadh kutokamana na kuchukua ile mali iliyo bora, lianna alwajib alwasat, kwa sababu wajibu ni kuchukua ya kati na kati. Thumma hathahu ala aladli wa tarki adh-dhulmi lialla yad'u alayhi almadhlum wa da'watuhu mustajaba. Kisha akamtahadharisha, mwanzo akamuhimiza kuwa mwadilifu na kumtahadharisha kutokamana na dhulma, asije akaapizwa na aliyedhulumiwa, na dua yake ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Leo wengi katika watu wallahi hawajali Sheikh. Yaani mtu aweza kuwa labda Allah amempa uongozi kwa mfano, akafanya dhulma, kamdhulumu na atakayemdhulumu, wala ajali, bali yule madhulumu akimwambia nitakuwapiza wewe, mwambia nenda kapize bwana, kwani utanifanya nini wewe? Anajiona mmakinika kabisa. Na ndio utaona baadhi ya watu wanaoishi na dhulma na kuwadhulumu wenzi wao, mitihani hayawaishi. Kumbe hajui kuna mtu wakati yeye amelala amenyanyua mikono yake na kumwapiza. Hii ni hatari sana. Yaani tuishi katika asri ambayo watu waona kama ni mchezo tu kudhulumu watu na hakuna lolote litafanyika. Kweli hapa duniani yawezekana kuwa hakuna lolote litafanyika, labda una wasita, ukipelekwa wewe hushikwi, ukifanywa hivi wewe una power kama wanavyosema, lakini kumbuka kuna yule mwenye nguvu kuliko wote, Allah subhanahu wa ta'ala. Haujakuwa wewe na nguvu kuliko Firaun ambaye alikuwa ni mfalme wa Misri, ameishika kisawasawa, lakini Allah subhanahu wa ta'ala akamwangamiza. Na wengi na wengi walipita, lakini si watu wote wanaozingatia. Nafikiri ukisoma katika Qur'an mifano hii utaiona. Ikiwa ni nguvu, Ad walisema man ashaddu minna quwwa. Qaumu Ad walikuwa na nguvu, wakipiga wale wenzao makonde, akikupiga kisawasawa utajua umepigwa na mtu. Allah amewapa miili mikubwa, walikuwa wakidhulumu makabila mengine. Wa idha batashtum batashtum jabbarin, mtume wao waambia fattaqullaha wa ati'un, mcheni Allah, mnitii mimi, msifanye hivyo. Walikuwa wakijipiga vifua na kusema man ashaddu minna quwwa, hebu tuonyesheni nani ana nguvu kama sisi. Allah subhanahu wa ta'ala sema awalam yarau anna Allah alladhi khalaqahum huwa ashaddu minhum quwwa, hawaoni hao kuwa Allah ndiye aliyewaumba ana nguvu kuliko wao. Tizama mwisho wao ulikuwa vipi. Fanzur kaifa kana aqibatu adh-dhalimin. Na kile ukisoma Qur'an utaiona hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala haliridhii. Kwa hiyo Mtume sallama akamuonya Muadh radhiyallahu anhu wa arda kutokamana na jambo hilo. Munasabatu alhadithi lilbab anna awwala ma yud'a ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah wa fihi irsalu ad-du'ati lidhalika. Munasaba wa hadithi hii kutajwa katika mlango huu ni kuwa jambo la kwanza kabisa ambalo atakikana alinganie Muislamu ni shahada ya la ilaha illa Allah, at-tauhid. Na hapa kuna kutumiliza watu kwa ajili ya kwenda kufanya da'wa. Kwa yule ambaye amesoma ana ilmu aweza kutumwa katika mji fulani akakaa akafundisha watu na kuwafikishia da'wa. Ma yustafadu min alhadith, katika fawaid zinazopatikana katika hadithi hii ya kwanza, mashru'iyatu irsali du'ati ila Allah. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam atuonyesha kujuzu jambo ambalo latakikana lifanywe, kutumiliza walinganizi katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam alitumiliza masahaba wake, alimtuma Muadh bin Jabal, Ali bin Abi Talib na wengineo katika masahaba kwenda kufanya da'wa. Mus'ab bin Umair alimtuma kwenda Madina peke yake, kijana mmoja mdogo sana, lakini hakurudi mwisho wa mwaka katika haji ya mwaka huo, isipokuwa kila nyumba ya Madina kumeingia Muislamu, kila nyumba. Hakuna nyumba ambayo kumekosekana Muislamu, hata kama hawajasilimu wote, lakini kuna mmoja wao ashasilimu pale ndani ya nyumba. Madina nzima mtu mmoja peke yake. Mtume sallam alimtumiliza. Kadhalika Muadh ibn Jabal, Yaman. ثانيا أن شهادة أن لا إله إلا الله أول واجب وهي أول ما يدعى إليه الناس. Shahada la ilaha illa Allah ndio wajibu wa mwanzo kabisa na ndio jambo la kwanza ambalo watu watakikana walinganiwe. Kwa hiyo wewe ukisikia daima kwa kuzungumzwa tauhid, ujue ndio jambo ambalo amehusia Mtume sallama lipewe kipaumbele. Na mara nyingi utaja kuwa da'wa yoyote ambayo itasimama bila ya kulingania katika tauhid, na tukisema kulingania katika tauhid bitafsil, si kusema ninapita pita tu kule, napita pita, waanza kusomesha tauhid. Kwa mfano sasa tusoma kitabu tauhid, tusoma tauhid. Tunasema lakini mimi nasomesha fiqh, alafu katika fiqh pale nikipata munasaba pia naeleza. Ulinganie katika tauhid bitafsil kama alivyomwambia Mtume sallam Muadh bin Jabal radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa hivyo jambo la kwanza wanaolinganiwa watu ni tauhid. ثالثا أن معنى شهادة أن لا إله إلا الله توحيد الله بالعبادة وترك عبادة ما سواه. Maana ya shahada la ilaha illa Allah ni tauhid ya ibada na kuacha vyovyote vinavyoabudiwa pasi na Allah subhanahu wa ta'ala. رابعا أنه لا يحكم بإسلام الكافر إلا بالنطق بالشهادتين فإنهم أطاعوك لذلك. Kwa hawezi kuhukumiwa kafiri kuwa amesilimu mpaka atamke shahada mbili. Akishatamka zile shahada, hapo ndio ataambiwa kuwa huyu amekuwa Muislamu. Khamisan anna al-insana qad yakunu qari'an 'aliman wa huwa la ya'rifu ma'na la ilaha illa Allah. Yawezekana kuwa mtu ni msomi, ni alim, kama vile walivyokuwa Mayahudi na Manasara, kwa sababu walikuwa wameteremshiwa kitabu kabla ya Qur'an kuteremshwa, lakini hawajui maana ya la ilaha illa Allah. Au yaarifuhu wala ya'malu bihi, au yuwajua lakini haitendei kazi, kahali ahli alkitab, kama walivyokuwa ahli alkitab. Sadisan أن مخاطبة العالم ليست كمخاطبة الجاهل. Kuzungumza na mwanawachuoni na hoja ambazo utazileta kwa mwanawachuoni si sawa na kuzungumza na mtu jahili ambaye hana elimu. Ndio maana Mtume sallam akamwambia innaka ta'ti qauman min ahli alkitab. Na hapa tupata faida ya kuwa kuna umuhimu wa mlinganizi kuwafahamu wale anaowalingania, awe yuwaelewa. Kwa mfano, mazungumzo yanayozungumzwa baina ya tulab alilm si sawa sawa na mazungumzo yanayozungumzwa baina ya awam. Leo huwezi kwa mfano ukafungua msikitini hapa darasa, alafu wanaohudhuria ni awam ambao hawajishughulishi sana na mambo ya talab alilm, waje wakasikiliza tu, ukaanza kusomesha ilmu aljarh wa ta'dil katika hadithi, ukaanza kusomesha, nafikiri wale jamaa watakuangalia mwanzo, ile lugha ya Kiswahili mwanzo haitaeleweka pale, Kisha baada ya kuwa haieleweki hakuna faida yoyote watapata wale wanaosikiliza. Au ukawasomesha faraidh ukawasomesha awam ambao hata wajishughulishi na ilmu. Ni ilmu muhimu, lakini watizame wale unaozungumza nao. Kallim an-nasa biqadri uqulihim, zungumza na watu kwa kadri ya akili zao na wanavyofahamu. التنبيه على أنه ينبغي للإنسان خصوصا الداعية أن يكون على بصيرة من دينه ليتخلص من شبهات المشبهين وذلك بطلب العلم. نيني واجب كما tulivyozungumza katika darasa iliyopita. Kuna kutanabahisha kuwa yatakikana kwa huyu anayefanya da'wa, hususan huyu mlinganizi, awe atakuwa ni mwenye kuifahamu dini yake, ana ilmu na ile dini yake. Kwa nini? Ili apate kujinasua kutokamana na shubuhat za watu wa shubha. Na hili halipatikani isipokuwa kwa kutafuta elimu. Hakuna njia nyingine, lazima utafute ilmu. Na ikiwa hautafuti ilmu, usijiingize katika jambo la kulingania, ukawa walingania katika njia ya Allah subhanahu wa ta'ala, tena kwa mtu ambaye ana shubuhat, kwa sababu itakuwa ni sababu ya wewe kupotea au kuwafanya watu waone hii dini si ya haki. Lakini ukweli wa mambo, matatizo yako kwa yule aliyelingania bila nini? Bila ilmu. ثامنا أن الصلاة أعظم الواجبات بعد الشهادتين. صلاة ni wajibu mkubwa baada ya shahada mbili, na ufuata ni swala. Na swala usaliwa mara tano kwa siku kama alivyotaja Mtume sallam katika hii hadithi, katika mchana na usiku swala tano. Pamoja na kuwa swala yaswaliwa mara tano kila siku, ukitizama hii ibada watu wanavyoifanya utashangaa ilivyo na makosa na matatizo. Wengi katika watu, tuseme wengi katika watu wajua kuswali, wengi katika watu hawajui kuswali. Wengi kati yetu sisi hatujui namna alivyoswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini hutaona wewe hata siku moja, mfano yani watu wataitwa katika ile mialiko ambayo mengi sasa hivi mtaiona kabla ya Ramadhani, watu wakafundishwa kwa mfano namna gani aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam, namna gani aliswali Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ili jambo hutaliona likialikiwa hata siku moja. Hata kukialikiwa saumu, yafundishwa saumu pia haitoshelezi siku moja tu mtu akafundishwa saumu akaifahamu saumu, sio? Yatakikana kuwekwe darasa, watu wafundishwe hii ndio swala, watu waswali hivi, na saumu yafungwa hivi. Hayo mikao pia yanawaliko kwa watu kufundishwa somo pia, nenda kaangalie, utaona kejeli zinazofanywa juu ya sunna ya Mtume sallam na mengineyo. Kama wakati mmoja kuna watu walikuja wakafanya kongamano kabla ya Ramadhani kuzungumzia kuhusu masala ya saumu, na yale mara nyingi huzungumzwa, kisha watu wakafungua mlango wa maswali, watu wauliza wanachokitaka. Ya reti yule aliyeketi pale angalau amepitia Umdatul Ahkam, sharh ya Bassam li Taysir al-Allam, lakini sura zao hata huo mlango pia hajaupitia, kwa sababu yale majawabu ya ajabu. Najua utasema au yadharau watu, mkweli hatujaona mkijishughulisha na elimu hata siku moja sijakuona ukibeba spana, una lazima uwe makanika. Basi hata ile ya kujifutia futia ile, wajua wale spana boy wale, kujifutia futia akaonekana makanika mkubwa, kumbe kajipaka grisi. Basi angalau unaonekana na kalamu mfukoni na kitabu kikwapani, uenda darasani, hujaonekana, lakini ukajitweka pale. Siku moja kukaulizwa swali pale, miaka, kumbuka miaka kadhaa iliyopita, na yule bwana aliuliza namjua, akasema watu kufuturu ni kwa jua kutua, sio? Jua likitua watu wafuturu. Kwa hiyo si lazima kungoja adhana. Kuna watu wasema hivi, je, sawa? Yule bwana akazungumza pale kuwa Yani maneno kama hayo, yani kuwa ni muhimu kungoja adhana nini. Akasema lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam, huyu mwenye kuuliza, Mtume sallallahu alaihi wasallam alifuturu na sahaba, hadithi ya Abdullah ibn Abi Aufa asema lau kama mmoja wetu angepanda juu ya ngamia wake kulitizama lile jua angeliona. Yani kuonyesha namna Mtume sallallahu alaihi alivyokuwa kifuturu mapema. Ile bwana akasema sasa dai huyo asema itabidi tuanze kutafuta ngamia Mombasa tuwaweke hapa, kisha tupande juu ya ngamia tuanze kutizama nini jua likishuka. Hapa amefanya istihza na nani? Yuwajijua huyu kuwa ile istihza aliyoifanya afanye istihza na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huu ni mfano, yani ndio dawa tunazozifanya sisi. Na yule bwana alikuwa ni fidhuli muulizaji, sababu watu waliposema hivyo wakaanza kucheka kwa furaha yote, sio ona raha, furaha kichwa nichekesha watu. Yule bwana akashika maiki akamwambia, najua ulikuwa unataka kufurahisha wanawake, basi washafurahi. Wewe unataka kufurahisha wanawake, wewe wapenda sifa, basi washafurahi wanawake. Na kulikuwa na wakina mama pale. Asema akanifuata baadaye, mbona uniaibisha? Akamwambia, wewe waibisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakuaibisha wewe nani? Maduati hawa wa matata matata hawa, wao kwao dini ichafuliwe itakavyochafuliwa si chochote, lakini usimguse yeye, kwa sababu yeye ni msanii, ni mtu ambaye kazi yake yaenda kwa sura yake mbele za watu, kwa usimguse yeye. Lakini yeye kutusi sunna za Mtume sallama ama kufanya nini, hana neno. Sasa ikiwa hivi ndiyo tunavyochukulia dini yetu, na sisi ndio walinganizi, twaleta sura gani katika mujtamaa ya dini ya Uislamu? Almuhimu, ilikuwa nimetoka katika sehemu ya kuwa watu wanapolingania watanguliza kile ambacho ni muhimu zaidi, na tuona kuwa yale mambo ambayo ni muhimu katika dini yetu wengi katika watu hawayafahamu. Na hili mtaliona ikiwa wewe umeisoma swala kisawa sawa, ukaifahamu swala yaswaliwa vipi. Nenda katika msikiti fulani, msikiti fulani, kaswali, kisha wale wa ubavuni mwako utajua wanavyoswali. Au kukitolewa salamu wale watu wakisimama kuswali na wewe umepata mapema, hebu piga jicho uangalie wale watu wanavyoswali. Na nyingi katika swala zetu utaziona ni zile za wale au za yule sahaba ambaye aliambiwa na Mtume sallama, irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Na hii ni hatari kubwa, wallahu almusta'an. Anna zakata awjabu al-arkan ba'da as-salah, zaka ni nguzo ya wajibu zaidi baada ya swala. Ashara, bayanu masrifin min masarif az-zakati wa hum al-fuqara, yarhamkallah, kubainisha mojawapo katika wale ambao wanaostahili kupewa zaka nao ni mafakiri, wajawazu liqtisari alayhi, na kuyatosheleza mtu zaka yote kuipeleka kwa nani? Kwa fuqara peke yake, hata kama wale wengine ambao wametajwa hawatofikishiwa. Kwa mfano mafakiri wahitaji, zaka yote ikaangushwa kwao, la bas, kama ilivyo hapa. 11, annahu la yajuzu akhdhu zakati min jayyid almali illa biridha sahibihi, haijuzu katika zaka kuchukua mali iliyo bora kabisa isipokuwa kwa ruhusa na ridhaa ya mwenye mali. Ikiwa yeye mwenyewe amesema mimi hii zaka nataka kumtoa mnyama wangu ule mbora kabisa, ni yeye mwenyewe. Lakini usiende wewe uliyetumwa na kiongozi kwamba mimi huyu simtaki namtaka huyu. Si kazi yako. Bora tu awe ni wastani. Kumalizia, at-tahdhiru min adh-dhulm wa anna da'wata al-madhlum mustajabatun walau kana 'asiyan, kutahadharishwa kutokamana na dhulma na kuwa dua maapizo ya mwenye kudhulumiwa ni yenye kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, hata akiwa mwenye kudhulumiwa ni mtu mwenye kufanya madhambi, ni asi, lakini akikuapiza maadamu umemdhulumu kikweli, basi dua kama ile hairegeshwi.
Hata kama si leo, mbona niombea mimi niko vile vile? Ngoja utaona, utaona baadaye athari yake, utajua kuwa dua ya aliyedhulumiwa si mchezo, na Allah subhanahu wa ta'ala hairegeshi dua kama hii. Wallahu almusta'an. نكتفي بهذا القدر والله تعالى أعلم. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. بارك الله فيك.